Tunataka kuona breaking news, Maverick Aoko ameshikwa.
Mimi sina moto, nitachukua video tonga.
Mama Ida Odinga should be respected.
Ni wewe alafu.
Yes.
Sasa hii ndio
Mama Ida Odinga lazima apewe heshima ya kitaifa.
Yes.
Ule mama si mama wa kawaida.
Ni Bikira Maria.
Ule mama amelinda His Excellency Raila Amolo Odinga miaka yote mpaka Raila Amolo Odinga kaaga dunia. Mtu anakuja anaanza kutukana Mama Ida Odinga.
Mtu kitu.
Maverick Aoko.
Na Wanjala.
Maverick Aoko, unatukana Mama Ida Odinga. That is not good. That is not good. Na tunataka kuambia serikali, huyu Maverick Aoko lazima ashikwe haraka iwezekanavyo. Kabla Christmas Maverick Aoko awe ndani. Nawatuma arrest Maverick Aoko with immediate effect. Maverick Aoko hakuna venye anatukana wanasiasa.
001, mambo vipi kwanza?
Poa poa sana.
Kuna huyu blogger anaitwa Aoko.
Ndio.
Maverick Aoko amekuwa akimshambulia Mama Ida Odinga na inasemekana kuwa Aoko anatumwa na Mheshimiwa Babu Owino kumshambulia Mama Ida Odinga.
Ndio.
We kama kijana Mjaluo una pia kusema?
Mi nataka kusema hivi. Upande wa maoni wangu, hapa penye tunaendelea itabidi ile sheria ya cyberbullying ianze kufanya kazi rasmi. Mama Ida is not a politician. Ida Odinga hayuko kwenye siasa. Ida Odinga amezika mme wake juzi tu, bado anaomboleza. Alafu watu wanaenda kwenye mtandao, Maverick Aoko ana blog vitu ya kijinga ya kipuzi ambayo anakosa maadili ya Kiafrika kabisa. Kushambulia mama kama Mama Ida, mama wa taifa, mama ambaye amepigania taifa. Wewe unamshambulia, unaandika mambo mabaya mabaya. Yule ni mama anaheshimiwa sana. Anaheshimiwa Mombasa, anaheshimiwa Nairobi, anaheshimiwa Kenya nzima. Wewe una Maverick Aoko umekosa kazi. Kama wewe ni malaya, wewe unakulwa kulwa ndani ya bunge. Ulisema kuwa ulikuwa unakulana na kina Mbadi ndani ya bunge. Sasa kama wewe unakulwa, unafikiri watu wengine wanakulwa? Fanya heshima na Mama Ida Odinga. That is not right. It is not good at all. Heshimu huyo mama. Huyo mama bado anaomboleza. Hata hajamaliza kuomboleza, unaanza kumtukana tukana. Kuna mambo ya kublog, kuna mambo ya kuandika, lakini kuna mambo mtu hawezi kuandika. Andika vitu na heshima. Andika vitu na heshima. Heshimu Mama Ida Odinga. She deserves to be respected.
Gaucho amesema Maverick Aoko anatumwa na Babu Owino, ndio maana Babu Owino hajataka kucondemn hiyo kitu anafanya. Pia kusema ndugu yangu.
Babu Owino kama anatuma Maverick Aoko a blog kitu kama hiyo, you cannot gain.
Kuna tetesi kuwa anatuma.
Kuna tetesi Babu Owino, kuna allegation kuwa Babu Owino ndiye anatuma Maverick Aoko.
Allegation,
Na tunataka Babu Owino ajitokeze nje kama mwanamume, aongee, aache mambo ya blogging. Yeye pia ameblog leo. Eti anasema Mama Ida atazidi kuwa mama yake wa kisiasa. Toka nje, ongelesha media kuhusu haya mambo. Jitokeze wazi. Huwezi kuwa kingpin kama mambo ni haya na jina yako inashirikishwa kwa mambo mabaya, kwa mambo machafu. Mama Ida ako na supporters wake. Supporters wa Raila ndio supporters wa Mama Ida. Utawachukuaje hawa supporters politically if jina yako inaingia kwa mambo machafu? You should come out, jitokeze wazi mchana na ucondemn haya mambo if you are not responsible for it. Nataka kuambia serikali ya Kenya, the government of Kenya, we as the people, we as the citizen of Kenya, we are tunawatuma arrest Maverick Aoko with immediate effect. Maverick Aoko hakuna venye anatukana wanasiasa, anatukana watu ma influencers, anatukana ma TikTokers ambao wanajitafutia maisha yao na mpaka leo hajawahi kushikwa. Kwani huyu Maverick Aoko ye ni deep state ama ye ni nani katika hii serikali? Mbona hii serikali inashindwa kushika Maverick Aoko? Who is she in this government? Ama kuna mtu ndani ya hii serikali ambaye ni mkubwa ambaye yeye ndo ana mahusiano ya kimapenzi na Maverick Aoko? Watuelezee. Mbona mpaka saa hii serikali haijamshika Maverick Aoko?
We as the people of Kenya, we want Mavericks Aoko to be arrested with immediate effect. Kesho tusikie Mavericks Aoko ameshikwa. Tunataka kuona breaking news katika kila TV station ya kuwa Mavericks Aoko ameshikwa. Yale mambo Mavericks Aoko anafanya sasa ataharibia watu wengine kutumia social media. Ana post vitu ambazo kuwa hata watoto wakiona haina maadili ya Kiafrika. Afundishi watoto mambo mazuri, watoto wanaangalia mtandao wanaona vitu kama hiyo mambo ameandika kuhusu Ida Odinga. Watoto wakiona vitu kama hizo watamchukuaje mama yetu Mama Ida Odinga? Mimi siwezi sema nani anaweza kuwa Luo Kingpin wa jamii wa Kiluo.
Yes.
Lakini hata Raila Amolo Odinga hakuja kuchaguliwa eti huyu ndo Luo Kingpin.
Alichukua.
Alichukua na nguvu. Babake Raila Amolo Odinga hakuja eti akavalishwa sijui nini nini akawa Luo Kingpin. Hii Luo Kingpin inachukuliwa na manguvu. Hakuna kubembelezana. Kama wewe unawezana kuwa Luo Kingpin, jitokeze, nyota itakufuata tu. Wimbi la Luo Kingpin itakufuata tu. Lakini mambo ya kungojea eti fulani ama yule Luo Elder aje aku crown kama Luo Kingpin, hiyo hakuna, hiyo hakuna. Hata babu ajaribu tu kivyake, ajaribu tu kivyake. Kama wimbi litaanguka kwake ni sawa, lakini mambo ya Luo Kingpin, Kingpin yoyote, iwe ni Central, iwe ni Rift Valley, hata Ruto hakupewa, hakuvalishwa, alichukua kichwa kichwa, aligrab.
Aligrab.
Baada ya Moi akagrab. Na ujue kule Rift Valley Ruto hakuwa na ushawishi mkubwa, alikuwa Kones ndiye alikuwa na ushawishi mkubwa, lakini hiyo wakati, lakini all of a sudden pap, Ruto ndo kingpin.
Hiyo wakati.
Kwa hivyo hata Luo pia mkisubiri eti sijui fulani aje avishwe taji ya kuwa Luo Kingpin, hakuna, unaichukua na kichwa
Lakini inasemekana Gladys Wanga amekomaa kuchukua Luo Kingpin ndugu yangu.
bana.
Kingpin, Luo Kingpin.
Gladys Wanga bado, Gladys Wanga ni gavana kweli, na hiyo ugavana aliyekwa, hiyo ugavana hakuchukua, aliyekwa.
Ni governor ndugu yangu, ni mchapakazi. Ni mchapakazi. Alipigiwa kura na watu ndugu yangu.
Gladys Wanga hakuchukua, hakushinda, aliyekwa pale. Na kina Gladys Wanga ndo baadhi ya watu ambao watakuja kulia 2027. Ukija kama nani, Junet Mohamed atalia. Hao ni baadhi ya watu watalia 2027.
Inamaanisha alikuwa anashikwa mkono.
Sababu hao ndo watu walikuwa wanasubiri kushikwa mkono. Sasa hii hakuna mzee wa kukushika mkono. Gladys Wanga alishikiliwa mkono. Mbadi akaambiwa step down. Akamwachia. Sasa huyo anakuwa queenpin vipi? Anakuwa queenpin vipi?
Shukrani sana Mr.
Yes.
Dan.
Ashikwe. Mavericks Aoko ndiye anafanya mpaka mabloggers, mpaka hii social media zitaanza kufungwa. Na we will not allow her to destroy hii uhuru ambao tuko nao ya media. Nikija kwa mambo mengine, nataka kuambia Winnie Odinga. Winnie Odinga, respect baba yako ambaye amebaki, ambaye ni Oburu Odinga.
Evanso.
Mheshimu sana. Huyo ndo baba ambaye umebaki naye saa hii.
Evanso. Evanso.
Kabisa.
Party leader.
Hii hawa mamluki ambao ni kina Sifuna ambao wako katika chama wanataka kuharibu chama cha ODM, hiyo hatutakubali.
Kweli.
We will not allow that.
Will not.
ODM saa hii ikichukuliwa na vijana mamluki, hawa vijana ambao wananyonga nyonga usiku, kina Sifuna si wananyonga
Kama nani?
Wewe, wewe unataka free ticket wewe.
hawa vijana ambao wamekuwa mamluki ndani ya chama wanapinga Oburu Odinga, hawa tutawafurusha kwenye chama.
Correct.
And we will not lose any seat ndani ya ODM kwa sababu ya hawa vijana.
ODM imeuzwa.
ODM iko imara chini ya uongozi
Abdul Samad.
ya party leader, ya party leader mzee Oburu Odinga.
Oburu Odinga. Hapo.
Na Oburu Odinga hakujipendekeza eti yeye achukue hiyo chama.
Alichaguliwa.
Hakukuja nje eti nipeni chama. Oburu Odinga alikabidhiwa chama na wanachama, wakaamua kuwa wacha bana, wewe awe nini, awe party leader.
Acheni Oburu chama yake.
Acheni Oburu chama. Hii chama ikichukuliwa na vijana, chama itasambaratika. Watauza chama. Asante.
Haya. Sasa Katonge.